Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Ebana, inakuwaje? I hope uko poa na still unaendelea kuenjoy kila video mpya ambayo tunaidropisha on time. Ebana, kazi yetu kubwa ni kukuletea audio review pamoja na uchambuzi wa ngoma zote kali ambazo zinafanya vizuri katika digital platform tofauti tofauti, bila kusahau katika mtandao wa YouTube. Ebana, kama umeshazifuatilia traki za msanii DiamondPlatnumz kwenye EP yake ya 4, of course utakuwa umekutana na kigongo ambacho amemshirikisha Zuchu. Ni traki nambari 4 ambayo inafahamika kwa jina la Mtasubili. By the way, tumeona ni bonge moja la ngoma na hadi muda huu DiamondPlatnumz hajaachia video hata moja ambayo ipo katika EP yake. Of course yupo katika maandalizi, kwani tumeona audio zinafanya vizuri, lakini moja kati ya gumzo kubwa ni video clip ambayo inasambaa sana mtandaoni ikimwonyesha msanii DiamondPlatnumz akiwa na Zuchu. Ebana, cha msingi ambacho unatakiwa kukizingatia ni kwenye traki mpya ya Mtasubili ya DiamondPlatnumz featuring Zuchu. Ni bonge moja la traki na tumekubali pia the way ambavyo Zuchu ameingia kwenye hiyo track, lakini pia DiamondPlatnumz hajawahi kukosea kabisa. Sasa moja kati ya kitu kikubwa ni kwamba kuna video clip ambayo inasambaa sana huko TikTok. By the way, inamuonesha DiamondPlatnumz ameshika ua, lakini Zuchu pia anadeka kimahaba kutokana na huu wimbo the way ambavyo unazungumzia. Of course ni bonge moja la ngoma, lakini pia ni moja kati ya ngoma zangu pendwa kabisa ambazo zinapatikana katika EP ya 4. Ebana, baada ya hii video kutrend sana, video kutokea huko TikTok, lakini pia kama umeshapita pita Instagram, nafikiri utakuwa umeshakutana nayo. Ebana, maneno yamekuwa mengi kwamba DiamondPlatnumz yawezekana atakuwa anatoka kimapenzi na msanii Zuchu, lakini pia kwenye interview ambayo waliifanya pale Wasafi Media waliulizwa pia, lakini DiamondPlatnumz alisema anaheshimiana naye sana Zuchu, so hawezi kuwa na mahusiano ya kimapenzi. Lakini kutokana na hii video clip ambayo ina trend sana ya challenge ya ngoma yao na ya Mtasubili, basi maneno yamekuwa mengi, lakini pia mtandaoni kumekuwa na gumzo sana. Lakini ni moja kati ya video ambayo ina trend, utasema video mpya Mtasubili tayari imeshaachiwa. By the way ni kwamba DiamondPlatnumz hana dogo kama ambavyo tumekujuza wakati wa promotion ya uzinduzi wake, na baada ya kutoa hii video clip ya Mtasubili challenge, imeonekana ni clip ambayo inaenda sana na watu wengi walikuwa wanasema yawezekana itakuwa ni clip kutoka kwenye official video ya Mtasubili. Hakuna ambaye ana uhakika, kwani hakuna hata clip moja ambayo tayari tumeshaiona kwamba hii ni official, lakini hizi ni comment tu za watu kutokana na hii clip ya Mtasubili ambayo inamuonesha DiamondPlatnumz ameshika ua, lakini pia Zuchu yupo katika hali ya mahaba. Watu wameitabiri kwamba yawezekana itakuwa hii video clip imetolewa katika official video ya Mtasubili. Ebana, kutokana na comment kuwa nyingi mtandaoni na watu tofauti tofauti, kila mmoja amekuwa akiongea lake. Wengine wanasema ebana, kutokana na hii clip imekaa kimahaba sana, basi itakuwa DiamondPlatnumz anadeti na Zuchu. So tukaona sio mbaya, bora tuweze kukusogezea ili kama tayari umeshakutana nayo katika mitandao tofauti tofauti ama umeshakutana nayo huko TikTok, basi drop comment yako hapo chini na tutapita nayo moja kwa moja. Lakini pia kabla sijakuaga, nikukumbushe tu kama ni mara yako ya kwanza unatembelea katika YouTube channel yetu ya Shafii TV Online, basi hapo chini ya video hii kuna button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe. Hakikisha unaibonyeza na utaiclick pia alama ya kengele ambayo itajitokeza. Ebana, utajihakikishia kuwa mtu wa kwanza kupata kila notification ya habari mpya ambayo tunadropisha on time, lakini utajihakikishia kutopitwa na habari zote za michezo, siasa, uchumi, elimu pamoja na burudani. Jina langu ni Shafii the Honest. Ebana, ni jina moja tu ambalo huwa nalitumia katika mitandao yote ya kijamii. Hapa naizungumzia Instagram, Facebook, Snapchat, TikTok pamoja na Twitter. So endelea kuungana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii, itakuwa kizazi na itakuwa umetisha kinoma noma. Ebana, mimi na sign out muda huu.
Till next time, tutakutana tena kwenye habari nyingine tena ambayo itakuwa inaendelea kumake headlines. So bye bye Ivan.